Uwezekano mkubwa sana wa Fiston Kalala Mayele kujiunga na wananchi Yanga, na kwa kuthibitisha hilo ukimsikiza Ally Kamwe ambacho anakizungumza kuhusiana na Fiston Kalala Mayele ni kama Engineer Said au Yanga wako katika harakati za kumshawishi aje kumalizia soka lake hapa Tanzania, na hilo linawezekana kabisa kwa kitu ambacho anakionyesha Ally Kamwe. Hebu kifuatilia hapa utanielewa vizuri kuhusiana na Mayele.
Msimu ujao inshallah. Msimu huu tunamaliza na bado tunachukua mataji yetu. Msimu ujao ila Mayele aende Saudi Arabia.
Eh?
Mayele kuna sehemu anakwenda.
Mayele
Saudi Arabia. Kuna sehemu anaenda.
Wapi? Kwa uchache tu tusaidie hata nchi tu. Semaje?
Mimi niwaambie tu wana Yanga. Msimu ujao inshallah. Msimu huu tunamaliza na bado tunachukua mataji yetu. Msimu ujao huu Dodoma Jiji sijui bodi ya ligi tugene mechi ya kwanza yule. Tufungue naye kule kule Singida yule. Swali lako lilikuwa nini uliuliza?
Fiston Kalala Mayele. Akasema haendi Saudi Arabia,
Anaenda ana kituo chake. Ana kituo chake Fiston Kalala Mayele. Sasa na huyo pia Ukimzungumza hapa sema Predator.
akitoka World Cup. Predator.
Predator. Fiston Kalala Mayele. Yeah. Ah!
Eh?
Ai.
Eh? Kama unajua vile.
Ai, sijui kitu mimi.
Sasa kama mwananchi umemsikiliza Ally Kamwe vizuri, bila shaka utaanza kuelewa kwamba kuna jambo ambalo linaweza kutokea wakati wote kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Ukiangalia mkataba pale Pyramids umemalizika, anaelekea wapi Fiston Kalala Mayele? Yanga wanaonekana wana hamu sana ya kumwona mchezaji huyo hasa kwenye mashindano ya kimataifa, aende akawasaidie kama ambavyo aliwasaidia Pyramids kubeba ubingwa, lakini yeye mwenyewe akionyesha uwezo mkubwa na kuwa top scorer wa CAF Champions League. Lakini maswali magumu ni haya ambayo unaweza ukajiuliza. Kwa nini Ally Kamwe amesema kwamba kuna sehemu anaenda? Tetesi sikika kwamba anaenda Saudi Arabia, sio anaenda Qatar, sio sehemu nchi gani, sio wapi na wapi, lakini anasema Mayele aendi kokote, kuna sehemu anaenda. Yaani huko unakofikiri anaenda Fiston Kalala Mayele, huko aendi. Na kuna maneno mengine ambayo kazungumza Ally Kamwe yatakuwa yanakupa picha fulani hivi kwamba Yanga wako kwenye mapambano makubwa, kama ambavyo umesikia kwamba Aziz Ki wanataka kumrejesha kutokana na mazingira, lakini pia wanataka wamrejeshe Fiston Kalala Mayele ajiunge na wananchi Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ukiona mazingira haya unaona kabisa kuna uwezekano, kuna ushawishi unaendelea kwa Fiston Kalala Mayele arudi tena Tanzania aweze kucheza kwenye klabu ya Yanga. Unajua Fiston Kalala Mayele kwa mtu ambaye amfahamu anaweza akamzungumzia kiuwepesi sana, lakini huyu ni miongoni mwa watu ambao wakati anaondoka ndani ya klabu ya Yanga aliacha ufalme mkubwa sana ambao hakuna hata mmoja ambaye kausogelea. Lakini alivyoondoka kwenye ligi kuu Tanzania bara, ameondoka kaacha ufalme mkubwa sana, hakuna mtu ambaye hata ameusogelea. Kwa jina la Fiston Kalala Mayele bado liko pale, lina thamani kubwa sana kwenye ligi kuu Tanzania bara kutokana na uchezaji wake, kutokana na namna ambavyo alifanya ligi hii ikamzungumza yeye, mpaka kwenye misiba, mpaka kwenye vitu ambavyo vilikuwa vihusiani na mpira wa miguu, kwa maana siasa, hata kwenye kwaya watu walicheza staili zake za kucheza. Kuna watu walifanya kila kitu ambacho kilikuwa kinafanywa na Mayele kwa sababu ya ubora ambao alionyesha ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia ambavyo alihamasisha ligi kuwa na mvuto wa aina yake. Kwa hiyo ukimzungumzia Fiston Kalala Mayele ndani ya ligi ya Tanzania unazungumzia mchezaji mwenye value kubwa sana. Katika ukubwa huu ambao tunauzungumzia, Fiston Kalala Mayele mara baada ya kuondoka hapa, kumbuka wakati anaondoka alikuwa top scorer yeye na mchezaji ambaye ni Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza akiwa mchezaji wa Simba na ya Fiston Kalala Mayele akiwa mchezaji Wa Yanga, na ndipo ambapo mara baada ya hizo tuzo Fiston Kalala Mayele hakubaki nchini na Ntibazonkiza naye hakubaki nchini. Kwa hiyo tuzo walizichukua kama matop scorer wa ligi, alafu wakaendelea na shughuli zao zingine. Na wakati huo nikumbushe idadi ya magoli ambayo yalifungwa ni 17. Fiston Kalala Mayele 17 na Saido Ntibazonkiza 17. Akaondoka zake akaenda Pyramids ambako alienda kujiunga, kama utakuwa unakumbuka ni msimu wa 2023-24 kajiunga na msimu huo, ambapo mara baada ya kufika tu, mara baada ya muda mrefu sana, kombe la kwanza ambalo walilipata kwa maana ya Pyramids, kombe lao la kwanza kupata ndani ya Egypt ilikuwa ni kombe la Egypt Cup. Mara baada ya Fiston Kalala Mayele kufika pale akaisaidia timu kupata kombe la Egypt Cup 2023-24. Lakini baadaye kwenye CAF Super Cup napo wakaenda kupata kombe hilo ambako yeye Fiston Kalala Mayele akaenda kufunga magoli ya ushindi. Lakini kwa upande wake binafsi kama Fiston Kalala Mayele kwenye tuzo binafsi alipata kuwa mfungaji bora kwa maana top scorer wa CAF Champions League alipokuwa yuko katika klabu hiyo ya Egypt kwa maana ya Pyramids, akafunga magoli yake 9 kama mfungaji bora wa CAF Champions League. Kuwa top scorer hakuji kirahisi. Kuna wachezaji wengi sana ambao wapo kwenye vilabu lakini hawakupata nafasi ya kuwa top scorer. Sasa Fiston Kalala Mayele kaenda kule kaenda kuwa top scorer, lakini pia akaenda kuwa top scorer wa FIFA Intercontinental Cup, alikuwa top scorer. Kumbuka alipiga hat-trick pia kwenye mashindano hayo ambayo yalimpa hadhi ya kuwa top scorer Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo mmoja kati ya watu ambao walifanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri pale Egypt ni Fiston Kalala Mayele. Mkataba wake upo ukingoni. Upo ukingoni na Pyramids, manake mpaka sasa kwa sababu ligi imeshaisha, yeye mwenyewe anajua sasa mpaka dakika hii sio mchezaji wa Pyramids. Maana yake wameshindwa kukubaliana kuongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya Pyramids. Hakuwa na msimu mzuri Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli wastani ya magoli 5 mpaka 7 msimu wa 2026 25 26 hajawa na msimu mzuri Fiston Kalala Mayele. Na